Alright. Mimi ni Mr. Kimbikimbi. Kitu ya kwanza nashukuru watu wa Azimio wote kwa kusimama na mimi, sababu Ruto amekonda, sababu chawe inanyonya damu yake. Casipool amekuwa ananyonya damu ya Ruto, Ruto anakonda na yeye ananona kichwa mpaka mdomo. Watu wa UDA kesho mjitokeze. William Ruto na kabineti yako na watu wenyu mlituibia election, tulinyamaza. Mkakuja mkatuleta maandamano, tukaenda draw, tukanyamaza. Saa hii kesho mnakuja, mkuje mchukue mzigo wenyu. Saturday Nyayo Stadium inaanzia saa 4. Hiyo ndio wakati tunamalizana na watu wa UDA, sababu hatutaki mambo na handshake. Ya pili, nataka kusema hivi, Wakenya wote popote mlipo, mjue nyinyi ni damu ya Kenya na mjue nyinyi ni kitu moja. Hakuna kitu muhimu kama kushikana kama Mkenya. Tumeenda maandamano ndio, tumekimbia hapa na pale ndio, wengine wamepigwa mpaka matako hawatembei vizuri, hata hawawezi kaa mzuri ndio. Tumepata nini? Hakuna. Viongozi ni wale wale. Mpaka wakati wa ugine bunguni, Shetani alipigana na Mungu, Shetani akatumbukizwa kwa dunia. Sasa Shetani akadanganya William Ruto, William Ruto akatuibia kura yetu yenye tulikuwa tumeshinda, wakaanza kutupiga. Hiyo ni ukweli, lakini saa hii Mkenya, angalia kitu yenye unafanya, wachana na mambo ya siasa. Siasa imekutangulia. Ya tatu nasema hivi, Casipool, wewe ni Mkenya mwenye hujawahi toka Kenya, umezoea tu hapa Kenya. Wewe na huyu jamaa kuna kifua kubwa inakaa kama buskuti imefinywa finywa ati pop pop pop, anaitwa Khaligraph Jones. Mnatusi watu wengine Tanzania ati nyinyi mnajua kurap. Khaligraph ana rap nini? Pokoping pokoping, hiyo ni kurap. Yo yo yo, kurap ya watoto, idiot. Naambia Khaligraph Jones, heshimu watu wa Tanzania. Mtu kama amekushinda amekushinda, home and away. Diamond anatoka huko Simba ya Tanzania inatoka huko inakuja ina rap hapa Kenya. Hata mimi Kimbikimbi nimekushinda kwa kurap. Munapiga mjako bure. Watu wa Tanzania si tuko nyuma yenu. Casipool hana akili timamu. Tafadhali msibebe Casipool kama mtu wa maana, sababu akili kidogo na imesharudi upande na kuna ile kitu inafanya kor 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 kwa mdomo, hiyo nawamalizia na hii mdomo yake. Watu wa Tanzania mkuwe nyuma yangu, mzigo ya Ruto inabaki na Ruto. Watu wa UDA bebeni mzigo yenu. Ya tatu, watu wananisukuma niongee hii mambo ya akina Jalang'o, akina nani. Mimi nasema hivi, mtoto akizaliwa kila mtu ako na bahati yake. Jalang'o alikuwa goalkeeper, akaona gine mpira ikatokelezea nje ya 18, yeye akamwagwa, akajipata kwa wrong side. Hatuwezi mtetea sababu hata sisi sheria imetufunga mkono. Yeye akabiliana na masaitani yake yenye ilimtuma hapo, alienda na tumbo kubwa, wacha tumbo ipasuke, atapike hare. Mi nasema hivi, ndugu yangu Jalang'o, Jalang'o tulikupenda, lakini Ruto alikupenda kutuliko. Jalang'o, rest in peace. Ya mwisho nikimalizia, mimi nawakaribisha wote Nyayo Stadium, nawakaribisha nyinyi wote Nyayo Stadium, na kuna watu wenye walikuwa wanaimba, Waluya walikuwa wanaimba wakati wa election ati mwana wa Meri kolokolo, mwana wa Meri, wakienda kwa Ruto, mwana wa Meri mchokororo. Sasa saa hii Waluya, Waluya, Waluya mko ndani ya nyumba, si ndio? Saa hii nataka muimbe mwana wa Meri mchokororo, mkilipa hii tax ya Ruto. Wakalenjin pia walikuwa wanaimba ati oyani ole yo oyani oyani yele ye oyani o o. Saa hii imbeni oyani yele ye, imbeni oyani yele ye, sababu Wakalenjin njaa inawakula mpaka chini ya kitanda. Nyanza sisi tumeshiba. Hata ukiona watu kama kina Trevor wako na tumbo, sababu gani? Wanashiba. Waluya kama kina Difu ndio wameisha. Hata wewe inakuwa na mwili sasa yako amenona, sababu sisi watu wa Nyanza Wajaluo si tuko sawa. Watu wenye wameenda kwa UDA wote wamekona, na ukitaka kujua hawana pesa, kesho tukiwa jini Nyayo Stadium tutaona ni wagani watanini. Watu wa Azimio watasimama na Kimbikimbi. Tafadhali Mama Ida, Raila Odinga, Azimio Cabinet, hii ni yetu, hii ni nyumba yetu, tuende tuswage UDA ya mwisho.
Gachagua alisema akisalamia Raila Amolo Odinga atakuwa mwende wazimu, atavaa inawea kwa kichwa. Gachagua ulimsalamia ama yeye ndiye alikusalamia? Sasa Gachagua, okera tene kuja madhari utanipata juu kichwa yangu sio mzuri. Tuanze kukula na wewe madawa mosmos. Kama wewe umevaa hiyo kine suruali kwa kichwa, ndio tujue wewe ni man of your words. Alafu William Ruto, tunajua wewe ni president muungwana sana, tena wewe ni president unasema ukweli kabisa. Juzi ulitoa hii slogan ya mambo ni matatu, sababu wewe ni content creator tunajua. Sasa bwana William Ruto, mimi kama Kimbikimbi ninanyenyekea kweli kweli, nikikuomba William Ruto, huyu Gachagua ukimtuma mahali analetanga ripoti kamili. Nyonga Gachagua kidogo, tuma yeye mbinguni, aende hiyo safari amalize siku 3 tu, alafu arudi atuambie mbinguni inakaa aje. Juu ukimwambia resign ata incite watu wa Mount Kenya, maandamano itaanza. Ukimwambia ahame ataenda Uganda, Uganda hawamtaki. Sasa fanya hivyo William Ruto. Alafu mimi napongeza Bobi Wine. Bobi Wine umesikilia mahali, umesikilia mahali pa maana sana. Nyonga Museveni akufe na huyu anaitwa Muhoozi wakufe, uchukue president, mimi nikuwe vice wako. Kenya tumechoka. Asanteni sana.